Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea inshallah na tafsiri ya surati Dhuha. Tumo tena ukingoni tena karibu na kuimaliza lakini hapa katika hizi aya kama utatizama zile grupu zilivyogawiwa aya hizi, ni kwamba kwanza imekuja viapo viwili kama tulivyoelezea kabla. Baada ya viapo, jawabu ya viapo hivi imekuja hapa kuwajibu wale majeuri waliosema kwamba Mola wako amekuacha, amekasirika na wewe. Wengine wakasema si Mola wako tu, shetani wako kaukimbia, tunaona. Astaghfirullah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hali kama hizi huwa anajibu haraka. Huyu mtu amepewa utume ndo kwanza katika mwaka wa mwanzo kupewa utume au mwanzo wa pili, anapambana na mambo mazito. Watu wote wako dhidi ya dini hii ya Kiislamu, wote katika ushirikina, na wanataka kutetea hali zao na mali zao na ukubwa wao na jaha, ufalme wao, nakusudia kwamba wao, mtu anamiliki kila kitu, ana pawa na sauti ya kusema, anafanya anavyotaka, anatuma watumwa wake kama anavyotaka. Kwa hivyo mtu huyo ambaye yote haya, uache watumwa, urejee wewe sasa na mtumwa wako uwe sawa naye. Nzito nzito, kwani wengi katika Makureshi walikuwa wanajua kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli, lakini kwa nini utume uende kwao Bani Hashim usije kwetu? Mfano tazama kibri hizo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alikuwa kwanza yatima, huyu amezaliwa babake ashafariki, na yatima ni katika jamii, katika akili za watu mara nyingi inakuwa ni wa kudharauliwa, lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma kubwa sana ametaka mtume wake awe yatima. Baba afariki na yuko tumboni mwa mamake, mama afariki na yeye ndo kwanza umri wa miaka 6, awe anapita baina nyumba na nyumba, mara kwa babake, kwa mamake, alafu kisha kwa babu yake Abdul Muttalib, alafu kwa ami yake Abu Talib. Hapo ndipo akasita. Na baada ya viapo Mwenyezi Mungu anamtetea, la hajakuacha wala hajakasirika na wewe wala hajakupuuza wala hajakutupa. Lakini hajatosha. Mara nyingi huwa jawabu ikija kuwajibu Makureishi na anamuongezea zile neema alizomwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesema kule katika Surat Nun wal qalam yasturun, walimwambia wewe majnun, hadha majnun, msimsikilize mwandazimu. Na Mwenyezi Mungu akasema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, sio wewe Mwenyezi Mungu akuneemeshe alafu wewe mwandazimu, ala ma anta abadan bimajnun, ma anta sio bimajnun, bi ni'mati rabbika, neema alizokuwekea Mwenyezi Mungu utakuwa majnun. Tutazungumzia masala neema hapa, neema tatu zilizotajwa baada ya hapa chini, na hii neema nyingine katika Surat Nun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, jawabu kwa wale waliokuambia mwandazimu, msimsikize mwandazimu huyo, na ukishaamba mwandazimu basi achana naye, sio? Lakini hapa imekuja kwamba nini, Mwenyezi Mungu akimtetea hivyo tu na wakikwambia majnun, basi wote wanachuma dhambi yao, na wewe thawabu zako zinaongezeka. Wa inna laka ajran ghaira mamnun, thawabu zako, malipo yako makubwa isiyokatika, malipo yasiyokatika yanaendelea tu, najua yote inna laka ajran ghaira mamnun. Baada ya kumtetea si mwandazimu, na thawabu zako zitaendelea moja kwa moja. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na wewe uko katika nini, khuluqi kubwa kabisa, akhlaq ya juu kabisa. Hakuna kiumbe yote aliyekuwa na tabia kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia zake zimesababisha kwamba nini, aambiwe Mwenyezi Mungu, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Naam, ili akusamehe Mola wako yaliyopita na yajayo katika madhambi. Sio hivyo tu, yutimma ni'matahu alayka, akutimizie neema zake juu yake, neema juu ya neema. Wayahdiyaka sirata mustaqima, na kuongoza katika njia iliyonyoka, njia ya kupata radhi za Mola wako. Wayansuraka Allahu nasran aziza, kunusuru. Yani wewe ukitizama wakati wote inapokuja neno kutoka kwa Makureshi, Mtume sasa anapata backing, anapata nini, Nguvu tena kwa vile namna Mwenyezi Mungu anavyomtajia neema zake. Hapa imetajwa nini? Kwamba wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka ma qala, haijatosha tu, kaambia nini, atakuja wewe utapata neema juu ya neema, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa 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 mpaka uridhike. Kwa hivyo baada ya kiapo, jawabu la kiapo kuwajibu Makureishi, halafu inakuja nini? Kwamba anamtajia baadhi ya neema iliyokuwa kama kheri kwake kuchokoza na Makureishi kwa kusingiziwa jambo, inakuja jawabu kulipinga jambo hilo kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, warabuka, Mola wako mlezi ya Muhammad. Halafu na hichi na hichi na hiki naongezwa, ala, anapata na bonus na nini, mambo chungu zima katika neema zake Mwenyezi Mungu. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda, atakupa mpaka uridhike. Maana ukitazama kama wanavyosema, hii ni sura ya Muhammad, habari zake tu. Sasa alafu baadaye ndio inakuja hapa, anatajiwa neema tatu. Baada ya kuisha kutaja neema tatu, sasa nini ufanye? Neema tatu, alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna. Ikiwa ni hivyo basi sikiza nasaha zangu ya Muhammad, faama alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma binicmati rabbika fahadith. Matatu matatu hizi neema thalatha Mwenyezi Mungu ameziadid hapa. Aliwa baada alyutm, aliwa baada alyutm, baada ya yatima umepata makazi ya kukaa. Faama anasema nini, anaambiwa nini? Alam yajidka yatiman faawa, faawak, kama tulivyoelezea. Aliwa baada alyutm, wajadaka dhalan fahada. Alhidaya imekuja baada dhalal, uongofu, kuongozwa na kuonyeshwa njia baada ya kuwa nini, ulikuwa muhtar, hujui yale unayotakikana ufanye, kama kwamba wewe umechaguliwa kuwa ni mtume, bado hujapewa utume, hujijui. Mimi kama binadamu nimekuja duniani, niwe natakiwa nifanye nini? Jawabu inakuja baadaye akishapewa hidayah. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba jini na insi ili kwa ajili ya ibada tu. Sababu huyu Mungu vipi ni hii vipi anayotukataza, vipi yeye anayotuamrisha? Anakuja kufundishwa alhalal wal haram, yanateremka, zinateremka aya, anaonyeshwa yeye kwamba yeye ni kazi yake aliyopewa ni nini, anubuwa wa risala, na kazi yenyewe aliyopewa na Qur'an, na haya yote yaliyokuja baadaye katika kumweleza. Kwa hivyo imekuja hidaya baada dhalal, neema ya pili hiyo. Neema ya mwanzo tumesema nini? Aliwa baada alyutm, kupata makazi baada ya kuwa ni yatima, na kupewa hidaya baada ya kuwa nini, haijui haki iko wapi. Adhalal sio kwamba alikuwa akida yake mbovu ya ushirikina na kuabudu masanamu, la, alikuwa anaitafuta haki fi ghafla, mpaka Mwenyezi Mungu akamteremshia yale anayotaka ayajue huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la tatu linakuja masala nini? Jambo la tatu linakuja alghina baada alaila, baada alfaqr, kutoshelezeka baada ya kuwa ulikuwa fakiri au hali yako ngumu. Wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faqiran faaghna, akakutosheleza kitu cha kutosheleza kwa huhitaji tena. Hal kuolewa Bibi Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumesababisha awe na cha kutosha? Ule yatima mshaondoka, kisha mkubwa, na kamua Bi Khadija, akawa anafanya kazi katika tijara yake Bibi Khadija, biashara zake, akawa anapata cha kutosha. Ghina imekuja hapo baada nini? Baada ya kwamba ameshaoa na tajiri alikuwa Bi Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa khairu zawj lizauja, mbora waume wote mbele ya wake zote wote. Na Mwenyezi Mungu kamjalia neema inashuka kwa faida alikuwa akipata nyingi.
Lakini ikiwa maana wajadaka dhalan fahada, wajadaka ailan, alikukuta katika hali gani? Hali ya nini? Ya kuwa uhitaji. Faaghna, akakutosheleza. Au aghna ghaniyun an ayi shay thani, yani wewe huhitaji kitu kingine kwa sababu nacho cha kutosha. Na kwa hivyo hizi neema tatu, tutataja neema tu, hizi neema tatu utazikabili vipi ya Muhammad? Sikiliza nasaha zangu ya Muhammad. Tulipoambiwa kwamba hii sura kama wafasiri mufassiruna wanasema hii sura Muhammad hakuna kitu kilichotoka nje ya habari za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zote habari zake, maelekezo anapewa, jawabu ya kuwajibu wale wajeuri wanaomwambia wewe hivi wewe hivi, na halafu kumpasha habari kabisa, tumekuwekea neema nyingi sana, wala sawfa yutika rabbuka fatardha wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, yanokuja baadaye bora kuliko yaliyopita. Kila siku ikipita, basi na wewe neema zinazidi tu. Kwa hivyo usisahau ulipokuwa yatima ya Muhammad, usisahau ulipokuwa yatima. Kwa hivyo fa amma yatima fala taqhar, na usisahau ulipokuwa nini unatafuta habari zote chochote ili upate kuongoka pale. Ama saila fala tanhar, wakachukua maana saila, asaila alladhi yasal, mwenye kuuliza. Wakasema huenda ikawa hivi au hivi katika tafsiri. Asaila, yule mtu ambaye anayekuja kukuuliza, kama aliokuja Ibni Ummi Maktum, abasa watawalla an jaa al-ama kama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'u dhikra. Kaja ya Muhammad, alimna mimma allamaka Allah, tufundishe alokufundisha Mwenyezi Mungu. Asaila yasal, anataka kujua dini yake, akageuza uso, abasa watawalla, akakunja kidogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama riwaya zinavyosema na tafsiri kwa sababu wewe umshaslimu, msubiri wakati, lakini anajua je, haoni. Ibn Ummi Maktum alikuwa kipofu, anajua anamtamani Muhammad, kasikia sauti haya Muhammad kwa hapa, alimna mimma allamaka Allah, tufundishe alofundisha na muda wako. Na huku kashughulika na vigogo vya Makureshi wakubwa wakubwa wa Kiislamu hawa, mkururo wa watu wataingia katika Uislamu, wacha nijitahidi katika kuwasilimisha hawa, na wale wanafanya kejeli na kumpinga na kukataa. Kwa hivyo hiyo kwa moja swali, usimkaripie, usimtolee ukali. Anakuja kuuliza, usifanye wewe ndo yeye ndo muhitaji, wewe ndo mwenye kitu anachokihitajia, kwa hivyo ukaringa. Hii inakuwa alama kibri. Mwenye kuja kuuliza maaluma yote mpe kama ipasavyo, ni haki yake kuuliza. Na Mwenyezi Mungu anasema masaila fala tanhar, usimkaripie ukamdharau ukamdhalilisha, ni haki yake. Saila fala tanhar. Swala la pili, mwenye kunyosha mkono, akanyosha mkono akakuomba. Sail alladhi yatlubu anatubu nawala min taamin au sharab, umnyoshee chakula au maji, kinywaji. La tanharhu, usimkaripie. Imma an tarudduhu, imma huyu mwombaji ombaomba wanadharauliwa sana na wengi, haki zao ni ngumu. Wengine mashallah na mapesa chungu zima, wengine na mabenki akaunti wanaomba kwa au ile katazwa hiyo, unaweza kuzuia kwa njia yote kwa una hakika jambo hilo, lakini anaomba mama saila fala tanhar, tukichukua maana kuomba, ikiwa mwenye saila yasal, kuja kujua dini yake zaidi, pia maana zote mbili zimefasiriwa. Walladhi yatlubu nawalan min taamin au sharabin, anataka chakula au kinywaji, la tanharhu, usimdhalilishe, usimkaripie, usimtolee ukali, usimfukuze, usimjibu kwa ujeuri. La imma an tarudduhu bibadhlin yasirin, kama ilivyonukuliwa hivi, imenukuliwa imma an tarudduhu bibadhlin yasirin au qawlin jamil, umrejeshe kwa kumpa chochote japo kidogo, au umpe maneno mazuri. Hiyo ndo haki yake. Kwa hivyo sail, mwombaji, Kama unaweza hata uso usimgeuzie, kwa sababu hapa tunaamrishwa nini? Kumpa maneno mazuri. Na Mwenyezi Mungu anaikataa riziki ya kumsumbulia mtu ukampa. Wa aya qaulu ma'rufun wa maghfira, kauli iliyokuwa njema na maghfira, kuombeana maghfira na kusameheana na kuombeana dua, na kauli maarufu maghfira khairun, bora kuliko nini? Khairun min sadaqatin, kuliko hata sadaka unampa mtu, ikiwa yatbauha adha, ikiwa anafuatilia maudhi baada hapo na kumsinyanga na nini, kumsumbulia na nini, basi bora vile bora nini? Bibadhlin yasirin, mpe chochote japo shilingi 100 au nini, au qaulin jamil, qaul maruf. Na wanake imefika hadi kutetewa wale wenye kuomba. Wasailu haqqun wa in jaa ala faras, qaul maruf. Asail, muombaji, haqqun lisail, lisaili haqqun, ana haki yake, hata wa in jaa ala faras, hata kikuja juu farasi. Mtu anayemiliki farasi si anayemiliki punda, sio anayemiliki baskeli si anayemiliki gari kubwa la Rolls Royce au la Prado sijui nini, gari tofauti. Yani leo mtazama mwenye baskeli ndio mwenye punda, na mwenye Prado au Land Cruiser au limousine au ndio nini wanaita magari ya ghali ghali na Bentley na Rolls Royce. Anakujia mtu anapita na Rolls Royce yake pale, yani anapita na farasi wake. Unapokwenda safari za watu wa umra au mahija, wanakwenda ukitoka mfano kutoka Omani, wanatoka Imarati, wanatoka wapi kwa gari wanakwenda, wanatoka Kuwait, wote wanakwenda kwa magari wale. Njiani kabla hujafika Saudia, njia Riyadh, njia wapi, unakwenda Jidda, unakwenda Makka, unakwenda Madina, unapita njiani unakuta ma petrol station chungu zima. Ukifika unakuta mtu ana gari, chuma cha gari. Eh bwana, nimekatikiwa na petroli bwana, sina, naomba unigie chochote japo dirham riali 50 au riali 100 nitie petroli ondoke. Wewe utamtazama msafi vile alivyovaa na gari yake inavyong'ara, na wewe gari lako ukitazama kweche anakuomba. Hebu niambie, utasema nini? Ndo akasema jambo kama hili. Mfano wa kisasa, mfano wa zamani, mtu anakuja na farasi na Mtume sasa alikuja mna farasi akamwomba, akampa pia kauli dhaifu dhaifu, sijui. Akaambia, kwa nini umempa na hali unamuona utajiri wake namna alivyovaa na farasi aliyepanda? Akaambia, nimempa kwa sababu kaniomba. Hoja, kwa sababu kaniambia nipe. Sasa mimi heri yangu kumpa kutokumpa, nikidhani na pengine dhana yangu kawa rongi, mimi ndo nilokosa. Nimedhani na dhana yangu sahihi, mpata thawabu labda. No. Kwa hivyo ukiwa kumpa, mtafutie sababu, mwambie ondoka. Maneno mepesi, bibadhi yasiri, mpe chote kidogo au nini, au kauli jamil, maneno mazuri anaondoka mwenyewe. Kwa hivyo anasema nini? Hata Qurani ilivyowatetea kwenye kuomba watu hali ngumu, mafakiri, tunasoma nini katika nini? Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili walmahrum, wana haki maalum kila mwenye kuomba na wale mahrum walionyimwa riziki waka hali zao ndogo, mafakiri yani. Na aya nyingine hii katika surat Sala Sail na katika surati Dhariyat, wale watu wa peponi wa hali ya juu kule, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, hamna maalum kule, maalum ile percent maalum, tuwe na percent katika 100 2.5, la, kwa wao wanatoa tu ile maalum, kwa unaona kama kwamba hajafanya kitu, wanatoa 2.5%, sio 2.5 katika 100. Naona mali yote alipo Mwenyezi Mungu nitamshukuru vipi mimi? Wanatoa 5 katika 100, 10 katika 100, 20 katika 100, 30 katika 100. Watu wako makarimu hata zaidi ya hapo. Lisaili wanasema walladhina fi amwalihim haqqun lisaili, hawaitaki neno maalum, hawaipendi kabisa, wanaona kama inambana kupata thawabu, hasa lisaili mahrum. Kwa hivyo Tunasema kwamba neema tatu tulizozitaja hapa, ikiwa ni hivyo, kwa hivyo haya mambo yatekeleze ya Muhammad. Fama saila fama yatima fala taqhar. Tunapokuja tukizungumzia masala ya yatima, wala taqhar, basi yatima usimkihiri, usimwonee, usimdhalilishe, usipitishe nguvu zako juu yake, kwa sababu wewe mbabe, wewe una nguvu, wewe mtu mzima, yeye mtoto mdogo, yeye hana nini. La taqhar, yani usipitishe amri yako. Na unaposema maneno kama haya la taqhar, hapa tunakuja tutazama Mwenyezi Mungu kama alivyowatetea mayatima, akasema nini katika surati Nisa? Tunakwenda kule katika aya pili, anasema nini? La taqhar, usiwakahirishe ukapitisha vile unavyoamua wewe, ukampa haki yake alizorisi, ukawa wewe ndo dhamana, ukamfanyia unavyotaka. Aya inasema nini? Aya pili, waatu lyatama amwalahum, wape mayatima mali zao. Wala tatabadalu khabitha bitayib, usije ukafanya ukambadilishia kibaya kwa kizuri. Yana nyumba yake nzuri, ukasema basi mimi nakupa nyumba hii huko mbali huko shamba. Ana kipande cha ardhi nzuri barabarani, akifungua maduka pale pata kodi kweli kweli. Ukampa nyumba yuko ndani huko, hata iko kubwa yake, hata iko vipi huko, ndio umebadilishia, basi imekuwa kiardhi. Msibadilishe kibaya kwa kizuri. Wakati gani kinakuwa hichi kibaya unakijua ni kizuri? Pale unapofikiria kwamba nimbadilishie nimpe kile, hana, atajuaje? Atajuaje? Mwenyezi Mungu anakuambia tabadhalu khabitha bitayib. Wewe unakwenda kumpa ardhi mbovu ukamchukulia yake, ukaambia nyumba yako niliuza kwa sababu ilikuwa mbovu, siwezi kuitengeneza. Nimeuza ngapi? Nimeuza milioni 7, kumbe kauza milioni 70. Na kwa hivyo nimekununulia nyumba nyingine wapi huko ya milioni 5. Nyingine zimekwenda wapi? Wala tatabadalu khabitha bitayib wala taakulu amwalahum ila amwalikum, msije mkala mali zao katika mali zenu mkachanganya, alafu kisha kadhulumu. Masahaba walikuwa wakiogopa, wanasema hata katika kupika katika mali zao chakula chao napika mbali, hata kipande cha mkate au chembe ya wali, maana mfano isiingie katika chakula chake, hawachanganyi. Akala chembe moja ya mayatima, alikuwa akiogopa hivi. Akaambiwa la, laisa ila hadha alhad. Masahaba anaambiwa la, sivyo mpaka hivyo. Kuleni kwa nini? Kwa wema, kwa wema fakiri. Kama unacho cha kutosha usiguse chake, mlishe katika mali yako. Wala tatabadalu khabitha bitayib wala taakulu amwalahum ila amwalikum, ukaanza kuchanganya mali yake ukatia katika mali yako, alafu ukamgawia chochote, inaokana huban kabira. Hili jambo ni jukumu kubwa sana, hili jambo ni nini sana. Na alafu wanasema tena katika aya nyingine, anasema wakati wa kurejesha haki zao zichunge mpaka wewe unaziogopa. Maana shetani anakuja mara nyingi, kuna business fulani wataka kuanza, mimi bwana na mali na nyumba na nini, huyu bwana na milioni 10 zake za yatima huyu, wacha nisitumie, nitakuja kusitumia. Usiziguse hata ukiwa na haja gani, kakope kwa mtu yote, lakini pesa za yatima usiziguse, kwa sababu unaona katika mkono wako unaweza kufanya unavyotaka, nitamlipa baadaye. Na unajuaje kama utaishi mpaka baadaye usirejeshe? Usiziguse kabisa. Na hili jambo watu wanadharau sana, wanachanganya, wanakula mali zao, tutalipa baadaye. Wabtalu lyatama, watazameni, wajaribuni mayatima, hata idha balaghu nikah, wakifika umri wa kubali kwamba sasa wanaweza kuoa. Fa in anastum minhum rushda, mkiona kwamba khalas wameelekea, wanajua hii haki na hii batil, wanajua hili lenye maslaha, hili lenye halina maslaha, akili yake khalas ishapevuka. Alafu basi nini anasema hapo, fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum, idfa'u, wapeni mali yao, sio atihum basi, idfa'u dafa, mlipe. Kama umepungua kitu, unapokwenda kununua kitu, so unataka kununua, unataka kulipa, unalipa tadfa kwa thamani ya kile kitu unachokinunua, Pale dukani unafika kwa keshia inalipa, fadfa'u, sio wape tu bibi, ulipe kwa mujibu wa kima kile chake kilichokuwa tokea mwanzo. Fadfa'u, walipe ilaihim amwalahum, wala ikiwa katika muda wote mlikuwa mkiishi nao na wanataka kula, wanataka kuvaa na pesa zao zipo, na wewe chako kidogo hakikutoshi, hapo una haki kuchukua katika mali yao kwa ajili ya maslaha yao, sio maslaha yako. Hata kama utachukua wewe kidogo kwa tabu yako na wewe huna, basi uchukue. Ndio unaambiwa wala taakuluha israfan wa bidharan, israfan wa bidharan, maneno mawili yanakuja pamoja na yote maana moja, sio? Fanya israfu na ubadhirifu, sio? Usije ukala sasa, pesa nazo chungu zima watoto wamerithi, wacha tupike mabiriani na mani huo ugali kamsongee na wewe na ugali na wewe, au pika wali wote tuna vitu kidogo, sio kitoweo tena ununue kilo nzima, au nguru samaki mzima, kama mnakula japo vibua au japo dagaa au chochote kile, wale na hivyo hivyo, madha kitamu kinalika, ni nasiha, au sio? Nalo kuambia kwamba dagaa hawana siha wala wazuri, wazuri sana, wache wale, wache wazoee ile tabu, kwa sababu wewe ukizitumia pesa zao kwa nguvu, baadaye itafika wakati naona mambo milioni ya miaka 10 nyuma leo si milioni ya leo si milioni ya miaka 10 nyuma. Milioni miaka 10 nyuma sasa hivi ukizihesabu pengine hata zaidi ya milioni 30 40 kwa kima chake, au sio? Na wewe umezitumia kwa fujo, la ukutulia kwa ajili yake pia au kwa ajili ya wewe kuchukua chochote nawe. La, msifanye israfu katika kutumia kwa ziada kwa ya halali. Wa bidhara nini, israfan wa bidharan, au kufanya ubadhirifu kutumia katika mambo ya haramu. Kuna mambo ya halali israfu na tabdhir, kutumia hata ikiwa kidogo, lakini katika mambo ya haramu. La israfan wala bidharan, wala taakuluha israfan bidharan, an yakbaru, wakija wakiwa wakubwa, na wanapokuwa wakubwa saa mzee, nakushukuru sana kwa kutizamia mali zetu kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu. Yaani kupeleka kwa Mwenyezi Mungu, si ndio mwenye amri? Kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu na usihifadhi mali yetu na usifanye israfu na yote haya na unajua. Je, tunakuuliza sasa, mali yetu umepita katika njia gani wewe hata ikafika hiyo unataka kutupa? Umetumia kwa fujo, umetuibia, umezihifadhi, kwa sababu watu zamani katika visa, mtu alikuja amewacha mali yake, mtu akaondoka ngamia au mbuzi wangapi au kondoo wangapi. Baada ya muda akaja akaambia, chukua mali yako, eneo lote hili, shamba lote lako na wanyama wote walikuwa ndani. Mimi mbona nilikupa watatu wanne? Kaambia imezaa kutoka wenye, sijagusa kitu chako, chukua mwenye mali yako yote, mimi nimesimamia tu. Huu ndio unavyotakikana, wafanyie jambo la kheri na una hakika, sio kwamba unajaribu tu pengine nitafaulu au nitakosa. Abadan. Wa in yakbaru, watauliza. Na tena basi unaambiwa man kana ghaniyan falyastafif, aliyekuwa anajitosheleza, sio ghani lazima awe tajiri. Ghaniyan yastaghni an mali al-akharin, ana hataki mali ya watu wengine, zinamtosha anachokipata, kipato chake ikiwa kinamtosha, falyastafif, awe na ifa katika kugusa mali yatima, usiogope kama unagusa moto. Falyastafif, wacha tumia katika mali yako, haki yao imeshakuwa ba Mwenyezi Mungu kajalia mali yatima zibakie vile vile, tumia katika pesa zako, walishe ile tonge moja, usione nyingi ukataka pesa nazo chungu zima, wacha chukua, watachukua. Amri kubwa sana katika aya hii, aya 6 katika sura Nisa hii nzito sana kwa kila alikuwa na jukumu la yatima chini yake. Falistafif waman kana faqiran, na alikuwa fakiri, hapo ndo kapewa mwanya kidogo. Falyakul bil ma'ruf, wale kwa nini? Kwa wema. Sasa wewe upime ule kula kwa wema unakuwa hali gani? Utakufanya hata chembe moja mchele kuchukua ukala, utahisi nzito au uongo jamani? Utahisi nzito kwa sababu mali yatima zimeengwa, zimechungwa na Mwenyezi Mungu kwa hukumu mbalimbali. Hizi aya zinapokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umepitia yatima na unajua shida zake, na kwa hivyo wewe nakwambia wewe, sio kwa kusudia kuambia wewe, lakini nakusudia kwamba wewe uwaambie kila anayekuja baadaye mpaka siku ya Kiyama.
Wajue haya masulia. Ama yatima fala taqhar min malihi, usipitishe qahr as-sulta alayhi walqahr, kupitisha nguvu zako na jeuri zako na uamuzi wako. La, uamuzi unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kuleni nini? La israf wala bidhar, usifanye israfu wala tabdhir. Na ukitaka kugusa kitu unacho, faliyastafif, uwe na ifa, uwe sitaki kugusa cha watu. Hii ndio maana yake faliyastafif, aogope na wache atumie chake. Na ikiwa fakiri ndo ale kwa bil ma'ruf, ale kidogo tu, faliyakul ma'ruf. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anafundisha, na hata ili utimie ile amri ya Mwenyezi Mungu, hata unapowarejesha nao, mshapima kwamba inanastu minhum rushda, mshaona kwamba sasa hivi khalas wameelekea, wana akili zao, wanaweza kubeba jukumu ya mali zao, wakachukua wakazifanyia biashara, wakafanya jambo lolote la maana. Hapo tena fa idha dafatum ilaihim amwalahum, kwa wanalipa mali zao, faashhidu alaihim, washuhudishieni watu. Jamani, tazameni mali ya neno cha yatima, ikiwa wewe unakumbuka hata alipofariki baba yao ilikuwa kadha, unakumbuka? Na mimi nilikuwa shahidi. Kama unachukua pesa ukaweka mashahidi wawili watatu, si mbaya. Waweke mashahidi ili wapale, jamani, naam, sinakumbuka alikuachia mali mbele yetu na sisi tunakumbuka. Na kwa hivyo hii sasa hivi narejesha mwenyewe, sijazigusa, sijazifanyia biashara, naogopa wape vile vile nimezifanyia biashara, badala ya milioni 5 zilikuwa mwanzo, sasa hivi milioni 22 hizi pesa zilikuwa milioni 5 wakati ule upate hata kijumba. Kijumba unaweza kupata cha milioni 5. Manulia nyumba na hii nyumba yao milioni sasa hivi ngapi? Milioni 50, 45 yao. Maana ingekuwa milioni 5 imekaa isingekuwa na thamani ya milioni 50. Kwa kuwa tumenunulia nyumba sasa hivi tuna bei yake, au sio? Kwa hivyo hapo nini ndio umefanya nini? Umewafanyia jambo kwa kheri. Faashidu alaihim wakafa billahi hasiba. Usiogope hisabu, Mwenyezi Mungu atakufanyia tu wewe. Yatosha Mwenyezi Mungu kwa mwenye kukuhesabia. Wewe fanya kwa iman khalis, fanya bila kufanya dhulma, fanya tekeleza kama ipasavyo, kutekeleza kama mu'min mwema, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hata waseme watakayosema, waseme wakafa billahi hasiba, anakutosha Allah kwa hisabu.